Katika bidhaa 156, bidhaa za vyakula zilikuwa ni 59 na bidhaa za zisizo vyakula ni 97.
Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema hali ya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia Septemba 2021 umeweza kuongezeka kwa asilimia 2.4 ukilinganishwa na mwaka ulioishia mwezi wa Agosti 2021 ambapo ilikuwa asilimia 2.1. Akiwasilisha takwimu za hali ya mfumuko wa bei kwa mwaka ulioishia Septemba 2021, mkuu wa takwimu za bei kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Hamis Abdurrahmani Msham, amesema mfumuko wa chakula na vinywaji visivyo na vileo umefikia asilimia 0.5 katika mwezi wa Septemba 2021 ukilinganishwa na mwezi wa Agosti 2021 ambapo ilikuwa asilimia 0.4.
Mfumuko wetu wa bei kwa mwaka ulioishia Septemba 2021 umeweza kuongezeka, umefikia asilimia 2.4 tukilinganisha na asilimia 2.1 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Agosti 2021. Tukiangalia mfumuko wa chakula na vinywaji visivyo na vileo umeweza kufikia negative 0.5 kwa Septemba 21 kutoka negative 0.4 kwa Agosti 2021. Na tukiziangalia zile fahari zetu za bei zimefikia 115.4 kwa Septemba 2021 tukilinganisha 112.7 kwa Agosti 2020.
Amesema mfumuko wa bei za chakula umeshuka kwa asilimia 0.5 kwa mwezi wa Septemba 2021 ukilinganishwa na mwezi wa Agosti 2021 ambapo ilikuwa asilimia 0.4. Kwa upande wa fahari za bei za chakula zimeshuka kwa kufikia asilimia 111.1 kwa mwezi wa Septemba ukilinganishwa na mwezi wa Septemba 2020 ambapo ilikuwa ni asilimia 11.7.
Tukiangalia mfumuko wa bei wa chakula kama nilivyosema mwanzo umeshuka, umefikia negative 0.5 kwa mwaka ulioishia Septemba 2021 tukilinganisha na negative 0.4 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Agosti 2021. Fahari za bei za chakula zimeshuka, zimefikia 111.1 kwa Septemba 21 tukilinganisha 111.7 kwa mwaka ulioishia Septemba 2020.
Akitoa ufafanuzi wa hali ya mfumuko wa bei, mchumi mwandamizi kutoka BOT Dr. Ulrich Mumburi amesema hali ya mfumuko wa bei uko katika hali ya kuridhisha na unaendana na malengo ya sera za serikali uliojiwekea katika bajeti zake.
Huu mwenendo wa mfumuko wa bei uko ndani ya track, yani tunasema we are within the track, hatujatoka nje ya malengo tulikuwa tumejiwekea. Kwanza kama nchi, lakini pia ndani ya Afrika Mashariki ambayo lazima tuwe single digit, actually below 8%. Kwa hiyo ukiangalia 2.4 tuko way below hilo, hatujafika huko. Pia tukiangalia malengo ya SADC kuna kitu hicho wanaita convergence criteria, bado tuko ndani ya malengo hayo ambayo ilikuwa tuwe kati ya 3 mpaka 5.
Akitoa maelezo ya hali inayosababisha mfumuko wa bei, mkuu wa idara ya takwimu za kiuchumi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Abdul Ramazan Abed, amesema
Katika bidhaa 156, bidhaa za vyakula zilikuwa ni 59 na bidhaa za zisizo vyakula ni 97. Sababu ya pili ni kushuka kwa bei za bidhaa 88, ambapo kati ya hizo 44 ni bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo vyakula ni 44. Na bidhaa 99 bei zao zilikuwa stable. Ina maana kwamba hakuna mabadiliko ya bei kati ya mwezi wa Septemba mwaka jana mwaka huu. Na bidhaa ambazo hazijabadilika bei ni 16 zilikuwa ni bidhaa za vyakula na bidhaa za vyakula ni 86.
katika kuondoa hali ya mfumuko wa bei ni vyema serikali, wananchi na wadau mbalimbali kushirikiana na kuimarisha sekta ya kilimo, viwanda na kuongeza uwekezaji katika nchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.